Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Sasa hivi nakwambia ni mwendo wa kuendeshana wowowo.
Tunaonyeshana makali nani zaidi. Wewe unanilingishia uko hivi na mimi naweza kuwa hivi.
Eh?
Kwa sasa hivi ni kuonyeshana nani zaidi ya mwenzie, nani ambaye ana shape. Kwa Tanzania sasa hivi
Hivi wadada hao mastaa wamekuwaje siku hizi?
kufikia mwaka 2020
Nani amwambia kwamba mawowowo ndo habari ya mjini?
ya ndo mtaji sasa hivi, yani ndo mitaji, yani ndo mashape, kujitengeneza na shape nzuri.
Inataka kurudi ile kile kipindi au bado hakijaisha kile kipindi cha kusema mwanamke akiwa na wowowo ni zaidi ya degree?
Ya ndo hii mpaka sasa hivi ndo zama tulizonazo. Yani sio kama ilipoingia hiyo mwanamke kama lingishia hivi haiwezi kaisha.
Mimi zani imeisha.
Yani hiyo sema tu wanakuwa na update. Wanashusha window, wanaweka mpya, wanapiga hivi na kwa sasa hivi hakuna cha kuisha, maisha yanaendelea yale yale. Kwa hiyo basi huwezi kuwa na soko yani.
Kwa hiyo ngongingo haijawahi kuwa na soko.
Wale sio wenye mili midogo nini, japokuwa tupo ambao tunapenda mamisi manini, wenye shape za kawaida, lakini watu wenye mashape ndo wanakuwaga wajiona kwamba wao ndo habari ya mjini. Mange Kimambi anasema kwamba ila mimi nako kaa kwangu kakuombea lifti, naomba lifti, anageuka nyuma kidogo, kale kanatosha kwa wazungu, lakini anasema kibongo bongo huku sipati hata lifti, hata ya mkokoteni sipewi kwa sababu wanataka geuka tukuone. Mtoka wewe, shape gani hilo? Tunataka mtu mwenye nyama za kutosha.
Tu uchafu hapa.
Tunaona lifti gani nitakupiga makofi wewe, unafikiri hili ya mjomba wako hii?
Lakini akija mtu ambaye anajibinua, hao ndo unasikiaga hivi, unanionaje?
Ni hatari sana. Una shape. Naomba lifti.
Alafu anakugeukia.
Anageukia ndo wale anaomba lift, anasema naomba lift, afa anageuka. Sasa hata kama na mdogo wako sema dogo, dogo sasa mshuka kwanza, nimkimbize huyo hapo nitakucheki sawa.
Watu wanauliza hivi lina faida gani? Halina faida yoyote.
Kwamba haina faida yoyote, ndio maana iliwekwa nyuma hata yeye mwenyewe asilione. Ni hatari sana.
Bwana, hapa Wema Sepetu naye kaposti video. Hebu tuiangalie kwanza. So kama ambavyo umetoka kuiangalia hapo video hiyo, Wema Sepetu bwana, Juma Lokole hapa akaja akasema wema na makusudi, wema na makusudi kweli kweli, ana kishundu cha kuzaliwa na sio made in Takai.
Kwamba sasa hivi Wema Sepetu alikuwa nacho toka zamani cha hatari, lakini kilipungua. Sasa hivi tena kimeanza kuja.
Lakini hiki kishundu hiki kweli ni cha kuzaliwa au made?
Sasa hivi hiki chaji.
Hiki kishundu alichonacho asivye.
Hiki ni cha kwake. Hiki ni cha kwake. Maana yake si yeye alikonda. Sasa hivi tena akaanza kunenepa. Kwa ni yani yeye yule yule Wema yule wa zamani. Kwa ya, unaona sasa hivi kashaanza kunenepa.
Inawezekana hata mwili ukarudi.
Yaani Wema sasa hivi tofauti na yule ambaye alikuwa anamcheka mara miguu yake cheki imekauka si kama nini, mpaka akaanza kulalamika, jamani, mnione chama miguu yangu mniache, kila mtu na Mungu alimuumba alivyo, si nini msinicheke. Kwa hiyo sasa hivi kaanza kurudi kwenye ule uzuri wake wa zamani, ule shape lake, na akija kuwa na kashape kakali kamoto kama zamani, basi naona watu wataanza kukanyagana. Mgambo anaruka na kukanyagana. Watarudi tena kwa Wema Sepetu wanaanza kumlilia. Lakini heli yake yule aliyevumilia na kuwa naye kipindi kile kakonda, maana atafaidi matunda atakaponenepa. Lakini sasa yule aliyemwacha kipindi kile kakonda atajuta.
Aise, wema na kishundu. Unasema kwamba mwambie akae vizuri bila mabinuo binuo hayo, tuone kama hicho kishundu hakitapotea.
Kwamba huenda akajibinua ndio maana kinaonekana, lakini asivyo afadhali. Juzi alikuwa anapika mpaka wale timzali, ilikuwa ni kwa Kiswahili, alikuwa na Aristotle, akawa ana timzali akachukua sema kwamba huyu ameanza kuvaa vigodoro kwa sababu aliona shape anazunguka mle hivi akasema, huyo Wema Sepetu kweli ni yeye huyu au kavaa kigodoro? Akaamini kwamba kavaa kigodoro, lakini sio kigodoro. Yule mtoto alikuwa shape sasa hivi kimeanza kurudi.
Lakini hapa kajibinua eti.
Amekaa tu ndugu yangu. Au unataka na wewe unataka kuchangia maada ya kwamba kajibinua?
Kabinuka kidogo kapinda mgongo.
Hiyo kama kabu kabisa sasa hivi.
Wanawake wana mitengo hawa.
Na wanapenda jamani, Wanapenda huyu kuonekana hivi.
Mitengo hawa.
Ni hatari sana. Wanapenda sana kututega.
Mama haya amekuja kuona pumbavu kabisa.
Kama fake hivi
Kwa sababu kwamba Hamisa naye bado anavuruga ndoa za watu. Yaani huyo naye bwana akijaribu hiyo tabia Kenya tutamuua. Akijaribu hiyo tabia Kenya tutamuua.
watamuua.
Bwana Juma Lokole kwenye ICU jana bwana anaitwa anasema Hamisa kavunja ndoa ya mtu.
Je, Hamisa kavunja ndoa ya mtu? Singizia singizia tu.
Mambo yao. Kwa sababu kwamba Hamisa ni mbwa. Jamani. Kwa sababu kwamba wenzake wanaenda beach za Dubai Takei.
Yeye yupo beach ya Coco Beach. Jamani, maisha haya. Ndio wanasema kwamba Wema kidogo siku hizi not a hapo hajaenda nje long time.
Kashafulia. Unajua haya mazingira anaoenda hajatoka of course muda mrefu sana hajaonekana.
Inawezekana hela kweli haipo.
Pesa. Unajua kwenda Dubai tu kwanza matumizi ni gharama za hatari. Unaona yuko kwenye ujenzi asi labda anajenga nyumba yake. Unajua sometimes ukimwona mtu kakaa kimya usimtafasiri labda kaishiwa. Unaona na ujenzi wa hekalu baadaye kuja kuposti jamani nyumba yangu tuende kwa ufunguzi. Msanii anaimba pale atakwenda Diamond Nasibu. Kwa hiyo ni kawaida kabisa, huwezi jua.
Huyu mwingine anasema kwamba ukiishi kufurahisha watu utaumia, so mwache hata kama aende Coco Beach ni yeye.
Sawa sawa. Maisha yake.
Sasa kwamba huko bahari zao za maziwa au maji hayana chumvi.
Okay.
Kwamba huko Takei bahari zao ni za maziwa au maji yao hayana chumvi.
Takei okay.
Sasa kwamba Juma ustutie dhambini usiku huu. Huyu mwingine anasema kwamba mbona ni made in Uturuki. Kwa sababu kwamba my baby huyo, kwa sababu kwamba avumi lakini yumo.
Hamuongelei lakini kapo.
Yaani kwenye wowowo la Wema Sepetu halivumi sana kama lilivyo.
Halivumi sana lakini Hamisa wakina Nicole.
Yani kama Hamisa ndo kashika namba.
Sasa hivi kwa shape kuongelewa.
Yaani ya mawowowo.
Kuongelewa ongelewa si shape lake ni si fake mara nini. Ya of course anashika sasa hivi. Yuko vizuri sana japokuwa kuna ambao wana mashape wanamzidi.
Lakini kama nakaona kama Hamisa kamenenepa pote, yaani hata ule mwili ule nini, huoni kama umenawiri sana.
Sasa hivi maisha yamesha. Ya hajako. Sasa hivi kidogo yuko vizuri, yani sasa hivi hana stress ile msongo wa mawazo nini, anakula vizuri, anakula anachokitaka, sio hali anachokipata anachokitaka sasa hivi. Endorsement za kutosha, ana biashara zake, maisha yanaenda kama kawaida, ni msanii pia, anaimba. Kwa sasa hivi yuko ana msemo wa Baba Levo, nikikusanya kusanya hivi kwa mwezi kama milioni kadhaa tunakupatikana. Akizungusha zungusha milioni haikosi.
Sasa kwamba nyie mume wa jini mtihani. Kwa sasa kwamba hata sijui nacheka nini jamani. Kwa sasa kwamba amesahau alikata utumbo, umesahau alikata utumbo Kenya. Kwa sasa kwamba jamani hiyo ni made in Takei. Kwa sasa kwamba yeye na mimi nani mwenye wowowo. Kwa sasa kwamba akisimama ndo tunajua kwamba utajua ujui.
Akishasimama kanapotea. Sasa ndo wewe ulikuwa umekaa kweli? Kama akishasimama utajua ujui.
Ila Watanzania bana ete. Mtu anakaa anajipindua hivi, lazima avunjike kiuno.
Kama apige picha, chukua ka video ni hivi vipi kanaonekana lakini kanaonekana hapo lakini sauti ya Wema asema ndio kapo. Ah, hivyo hivyo chukua. Hapo akisimama utajua ujui. Maisha ndo hayo hayo.
Huyu mwingine anasema kwamba Muna anamuita wa nini kule Juma?
Nani mnalala?
Mnalavaga anamuita Wema. Wewe sijui ni wa nini? Si unajua tena huyu Wema Sepetu anasema nikipata hela naenda kuweka vyombo.
Marafiki. Naenda kuweka vyombo mwilini.
Mwingine sasa kwamba anakaa kama anakunya bwana. Kwanza subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.